Kwa hapa Tanzania hakuna golikipa kama Diarra.
Yule Pinpin Kamara vipi yule?
Anaiga tu.
Yaani Kamara anamuiga.
Anaiga tu yule. Yaani anachokifanya Diarra yule anaiga. Chezea mpira au sio, kuanzisha mashambulizi, lakini mfalme yupo. Mfalme Diarra baba.
Kwa hiyo Diarra na Kamara yani kuna tofauti mkubwa sana.
Sana. Yule mtoto mdogo. Pinpin Kamara mtoto mdogo. Kwa Diarra hafiki hata hivi. Yule ana sifa kwanza ya uchezaji wa ndani. Umeona? Moja ni hilo linalombeba, ana sifa ya uchezaji wa ndani. Kwa hiyo ina maana hata mistake ya jana, hata ingekuwa ni mimi ningefunga, kwa sababu sikutegemea.
Hata wewe mwenyewe ungefunga ile.
Ningefungwa ningekuwa golini. Kwa sababu najua ule mpira unaanza kati, pap 1 2 3.
Na wewe ungefungwa.
Lakini wenyewe pap hii sheria sio vipi rafiki yangu?
Sheria gani tena?
Kama faulo. Free kick ile. Ile ni free kick.
Ile kama free kick ile.
Ile ni free kick, sio nini maana ya kwenda kuanza mpira?
Waitazame ile FIFA ile.
Nini maana ya kwenda kuanza mpira?
Sasa hivi wameshabadilisha kwamba ukiwa pale pale unaweza kaanza. Ndio maana kwa mfano mechi za dabi kama umefuatilia, refa anza kapuliza kipenga pia unashangaa mchezaji anatoa mpira nje.
Anatoa nje. Kwa sasa hivi ruksa ile.
Ile ishabadilishwa sheria. Zamani ilikuwa lazima mpira uguswe na wachezaji wawili.
Yes.
Lakini sasa hivi wakabadilisha.
Ndio ninavyojua mimi. Sasa jana mimi nimeshangaa. Hey, mwingine kasimama hivi.
Tunakunywa maji huku tunageuka.
Hey, goal katoka. Piga.
Na hapo ndo akasema golikipa wako ni mbovu.
Sio kweli.
Watu sasa wanasema golikipa wako ni mbovu.
Acha wajidanganye.
Kwa sababu wanarudisha matukio nyuma. Seif Karia amewahi kufanya hivyo hivyo.
Ndio.
Mechi na MC Alger aliyokuchunguliwa hivyo hivyo. Ile ile MC Alger akaitoa.
Kwa kigezo hicho mimi siwezi kusema kwamba Diarra bado ni mbovu. Ile ni mistake tu za kibinadamu. Lakini Diarra mimi bado namwamini ni golikipa mzuri.
Na watu wanakuja wanasema Kamara usimfanishe kabisa na Diarra.
Subutu kwa lipi?
Si ndio kwa sababu tu hizi mistake ndogo ndogo.
Wapi?
Lakini wanasahau Kamara naye mechi ya dabi alichokifanya.
Wamesahau eh. Alirudisha ndani watu wakaweka kamba. Vipi hiyo?
Ndio hapo nashangaa.
CV imepotea. CV yake nayo imepotea.
Sasa nani golikipa mzuri?
Diarra. Yaani nitasema mara 100, aona naweza nikaulizwa. Diarra golikipa mzuri. Kwani huyu Pinpin Kamara kwenye timu yake ya taifa ni golikipa namba ngapi?
Mechi ya mwisho hapa tunawafunga Guinea alikuwa ndo golikipa namba 1.
Namba 1. Sasa huyu Mali kitambo.
Kitambo. Huyu anaingia kwenye tuzo za Afrika.
Yupo. Ya aliwahi hilo. Waache mbwembwe.